Kwenda. Haya jamani, kwa hiyo level hiyo tushafikia.
Kwako vipi, password zake unazijua?
Ha?
Password zake?
Mimi shekhe yangu hiyo kushika sishiki. Mimi sihusiki. Unajua mimi sio aina ya mwanamume anapenda kuchunguza chunguza mtu sana.
Busi kidogo fasta kama kuna content.
Unajua wanawake ni haki yao, ndio walivyoumbwa. Sasa kuna tabia za kike usizifanye tena mtoto wa kiume. Yaani uanze na mimi nani katumia message? Nishavuka level hiyo. Kwa hiyo wanawake wakifanya ni haki yao. Lakini na nyinyi wanaume nawahusia. Acheni kutoka kwa siri za wanawake. Mtakuja kupata mapresha, masukari utotoni. Waacheni wao watafute pressure. Waacheni wao watafute sukari. Haya ni maumbile ya kike, sio maumbile ya mtoto wa kiume. Sawa? Ishia kumfuga mkeo ndani, kazi yake kupika, kupakua, kula, kwenda. Manake kwa mfano huyu ni mke wa mtu. Kwa hiyo leo mumewe angemnyima fursa ya kuwa manager kwa sababu ni mkewe. Kwa hiyo huyu anakutana na watu wote, anafanya kazi ya branding, anafanya kazi kubwa, anakutana na kila makampuni, anafanya negotiation na wafanyabiashara wakubwa kwa ajili ya Manara TV, kwa ajili ya Haji Manara. Usimzuie mtu kwa sababu uoga. Mwanamke akitaka kufanya lake haijalishi. Wako wanawake hawachezi filamu, hawaimbi muziki, hawafanyi kazi, wako wake wanaitwa wako nini? Majumbani wanaitwa nini? Wale wanawake tu majumbani, si ndio? Magolikipa tu wanategemea Mungu, wanafanya maasi, wanavunja ndoa zao, wanazini, wanafanya chiti na wako nyumbani. Mwanamke akiamua lake shehe, yaani haijalishi kazi anayofanya. Wako wake ambao wako umezuia watu wake zao wasifanye kazi na bado wakiamua, wewe unaenda kazini au na wewe uko nyumbani, basi unaenda kazini au asubuhi, jirani, muuza duka. Kwa hiyo usikubali, yaani ni kwangu mimi ni ushamba tabia hizo. Eti mzuie mwanamke katika kazi asifanye kazi, asijishughulishe kisa atanyang'anywa, wala haisemi. Mwanamke akiamua lake haijalishi chochote. Simjui akiwa Alikiba huyo mnamjua nini? Namjua Alikiba mtoto wa mtaani mcheza mpira, akawa kwa mtoto mpira. Yaani namjua, kwa hiyo ni mdogo wangu, sina shida naye yote. Event hii sikumwalika yeye wala wamtaja nani mwingine? Nani? Harmonize. Kwa sababu nishawalika kama mara mbili hawakujibu. Sasa siwezi, yaani kwa mfano mimi nakualika. Sasa mimi nimeanza natumaga message bwana event hivi na hivi na hivi na hivi. Nakukaribisha kwa siku fulani. Kwa hiyo wengine pale, brother bwana mimi nitakuwa sipo, nimesafiri, mwingine nitachelewa, mwingine nitakuwa hivi. Sasa ukishamwalika mtu mara mbili asipojibu chochote, wala haisi ni kwa maana nikuja kwenye harusi yake. Sasa kwa nini mwalike? Yaani kwa nini mwalike? Yaani kwa nini? Yaani wewe ni star gani mpaka mimi nikualike mara mbili? Wewe nani? Hiyo kitu kwangu ni star kuliko unafikiria. Kama ustar na umaarufu ni maarufu sana, kwa hiyo siwezi kubali kwa sasa Diamond, mtu anayevunja kazi zake za kibiashara anakuja kwenye event yake, na sio mara moja. Hata birthday yangu mwaka jana Diamond alikuwa ana kazi sijui wapi, kaisha. Hata ikiwa event ndogo tu ya nyumbani inafanya nyumbani tu, mmalika ambao wenyewe wala muioni kwenye social media. Baba kaka, leo tukutane usiku tupige madegeje, anakuja tuna vibe basi. Sasa mtu anayekufuata na anayekusikiliza na wote kumfuata. Sina shida yoyote binafsi na hao watu, lakini na nikikutana nao nasalimiana vizuri. Mbona mimi kwenye Samakiba nyinyi sio mashahidi jamani? Nani anakuwa msemaji wa event wa shughuli? Si mimi. Sasa ningekuwa shida na Alikiba ningekubali? Singekubali. Nisingekubali. Na hata kama ukiona jambo anataka kushirikisha kama kaka yake kwa namna yoyote ile, kama wanafanya kina Alikiba na Samaki, mtashiriki. Mimi siingiliaji ugomvi wa mtu, wala sio kwa sababu Diamond rafiki yangu eti Ali, kwa sababu Ali kama nilikwambia ni ndugu yangu, sio rafiki, lakini sio marafiki. Sasa hivi Diamond ni rafiki yangu ambaye amejadiliana, lakini ugomvi wao, mabishano yao ya kimuziki mimi hayanihusu. Juzi alikuwepo pale Watu ambao na nyinyi wote mnafahamu, unajua huu na huu na bifu na sisi wote. Mimi naingilia mabifu yao. Hayanihusu mimi. Hayanihusu mabifu yao ya kisanii, mabifu yao ya kwenye sinema, mimi hayanihusu. Hayanihusu kabisa. Sina tatizo lolote na Alikiba, wala sina tatizo na Harmonize, wala msanii yoyote. Hakuna mimi msanii ambaye siongee naye. Hayupo hata huyu. Na kama nani ajitokeze anyoshe kidole. Wote tukikutana nao sasa vipi, tukacheka, tunataniana. Harmonize nilikutana naye mara ya mwisho Element, tukacheka, tukaongea fresh. Mimi sina shida na mtu. Nyie mna wakati mwingine mnanitafsiri tu kwenye mimi sina. Mimi kugombana na ninyi unaweza ukanichokoza wewe. Alafu siku tunaonana ndio sasa vipi ndugu yangu? Ah, tukutane. Hebu tukane hapa laana kwa. Sasa mimi ukinitukana na kwa naua. Mimi nishaua watu 800 kwa
Samahani, kuna swali lingine la
basi maswali mawili ya mwisho.
La mwisho
Wewe ushauliza.
Ah, moja tu samahani.
Ah, ushauliza.
Jana niliuliza Diamond Platnumz alipokuja alije atatoa hela kesho, alikupa ile hela?
Sidhani kama labda nadhani labda naye aidha uelewi kwa au unataka kuwasingizia watu. Kaa hivi sasa mimi
Sijamtafuta bado.
na wala hatuangalii kifo chako kwa sababu ni ndugu yangu. Kama
Umemaliza?
Sawa kakaji, kwa kitu ambacho umekizungumza la mwisho dada.
La mwisho kaka, subiri kidogo. Subiri. Uliza hapo swali.
Pia mimi nataka nimuulize Haji, kuna zile tetesi ambazo ziko kwa watu kwamba Haji anatumia pesa zake kwa ajili ya kuwin mioyo ya wanawake, lakini pia kuna hili nataka ulizungumzie, kufanya kazi kama meneja wa mkeo haiwezi kuleta shida labda kwa watu ambao wanatamani kufanya kazi na mkeo, pengine wewe ukawa hauko nao sawa, ikawa akashindwa kupata madeals mengine.
Nianze la pili. Kwanza kama nilivyosema, mimi sina shida na mtu. Yaani sina. Yaani wewe ndio utakuwa na shida yako mwenyewe, lakini mimi sina shida na mtu. Na vile vile lazima ni control. Kwa mfano, mimi kuna brand siwezi kuzitumia au kwa maana ya kuzitangaza. Nitashauriana na client wangu wakati huo, maana sio mke tena. Tukija kibiashara tunashauriana kama mtu na client wake, tunaifanyaje? Lakini sina shida na mtu. Kama mtu ana chuki yake alafu hapo hapo anataka kufanya kazi na Zaylissa, haiwezi kuwa sawa. Yaani mke wangu achana umeneja, alafu wewe kumbe unanichukia lakini unataka kufanya kazi na Zaylissa. Sasa biashara hiyo, yaani utafanyaje kazi? Mimi na control kile ambacho kitatupa faida kibiashara na control kile ambacho kitatupa faida katika mahusiano. Swala la kwanza lilikuwa
Kutumia pesa yako kwa ajili ya kumuwin moyo wa mwanamke.
mimi jamani, naomba niseme mimi sina pesa, sina, mimi najipanga tu. Mimi ni mwajiriwa wa Yanga. Inawezekana kweli katika watu wanaolipwa hela nyingi Yanga, labda alhamdulillah, labda naongoza na hizi deal zangu zinanipa kipato kidogo, na shambani kwangu kuna mizizi, lakini mimi sina hela nyingi, mimi sina hela, mimi najipanga, naenda kununua saa, labda mfano, labda sisemi thamani yake, hilo usinikoti vibaya, labda ni dola 3,000, lakini mimi nimeiona toka mwezi wa 12 mwaka 2022 nimeweka kibubu. Kwa hiyo ninapoivaa hii saa mtu anajua, jamani, saa dola 5,000, dola 7,000, kumbe mimi niliweka kibubu. Naweza nikafanya harusi kubwa